Wachezaji 7 wa Yanga wanacheza kikosi cha kwanza. Mna mtu ana swali hapa?
Hawana.
Mnabisha bado?
Hawatoi.
Sasa hivi na sasa hivi mnabisha?
Hawezi kubisha, hawezi kubisha.
Sha yuko wapi?
Sasa unabishana
Si wana kiungo, si bilioni, si ngapi?
Lakini
Tunataka
Yuko wapi?
Ally Kamwe mtani anafurahi sana kwamba nyote mmerudi, hakuna aliyeingia nusu fainali.
tutume salamu kwa jeshi la Zanzibar. Limeongezea vi.
Nani amefurahi?
Ahmed Ally.
Ahmed Ally amesema tumefurahi kwa sababu sote tunarudi.
Jana nilikuwa nawaambia wenzako kule, yule bwana mdogo sasa hivi ni kama hayuko sawa kidogo.
Soma siala.
Tumsikitikie kidogo.
Ni kama hayuko sawa kidogo. Sasa mimi ni rafiki yangu. Anapokuwa hayuko sawa sio kwamba nafurahia, nasikitika. Kwa sababu naona anapoelekea siko kuzuri. Unajua jambo alilofanya yeye ni jambo ambalo halikutakiwa kufanyika na mtu wa aina yake.
Tumsikitikie tena.
Na kama angelifanya angeweza kwenda kuchekea chooni, kama ambavyo mara nyingi huwa anafurahia Yanga ikiwa inashinda na kwenda kuchekea chooni.
Chooni.
Angeenda pia chooni kufurahia.
Kwani huwa anafurahia?
Mara nyingi timu zote hizi sisi tumekwambia Yanga tuko zaidi ya milioni 30 35.
Mara kibao.
Kwa hiyo tunajuana wenyewe wana Yanga. Tunajua wana Yanga. Wewe fuatilia baada ya matokeo, watu wote ambao wamejifanya wameshangilia sana ni wenzetu hao, ila wanajificha kwenye kazi zao sababu ni riziki. Kwa hiyo huyu bwana mdogo atarudi, nitakuja kuzungumza naye. Mimi binafsi naumia namna ambavyo anakengeuka siku hizi. Nitakuja kumweka chini nimuelekeze. Na ndio maana nimekuwa mwenyekiti kwa sababu ya kutoa elimu kwa hawa vijana wadogo wakae sawa. Sasa hivi naona kidogo kama ngoma inahama sasa, ilikuwa dishi lipo kusini linarudi huku mashariki. Sasa hii ni shida kidogo, inabidi niingilie kati nimweke sawa. Sababu jana unajua amezungumza maneno yale, Sheikh angeweza kuzungumza zaidi. Eneo la public watu wanamrekodi, angeweza kutoa maneno mabaya zaidi. Kwa hiyo kwa level labda hafahamu ukubwa wa nafasi aliyokuwa nayo, angeweza kidogo na kwenda kuchekea chooni huko afu akarudi. Lakini kwa nafasi yake pengine angeweza kuzidiwa na hisia pale, watu wakamrekodi, mambo yakawa mabaya zaidi.
Kwa hiyo nataka kuniambia jana Ahmed Ally aliumia kwa Yanga kutoka pia?
Yule mtu amefurahia zaidi Yanga kutoa kuliko kuumia Simba kutokufuzu. Sio, unaelewa vizuri?
Sijakuelewa.
Hiyo kali sana.
Yaani wale wamefurahia zaidi Young Africans kutoka robo fainali kuliko walivyoumia wao kufungwa nje ndani. Unajua nje ndani unaifananisha na ndoa ya Kiislamu. Ndoa ya Kiislamu, ndoa inaanza hapa ukweni, harusi tunaimalizia kiumeni. Kwa hiyo hawa watu wao wanajua kabisa wapo kwenye ghairi maghudhubi. Kwa hiyo furaha yao wao ni kuona Yanga anafanya vibaya. Lakini tuwaambie sisi tumeingia msimu huu, tumecheza robo fainali na tumeweza kuionyesha Afrika Yanga inafananaje. Na wakati tunakwenda robo fainali tulikubaliana wote na tukatengeneza mpaka na wimbo kwamba iwe solidarity forever. Lakini tunaamini waliotengeneza huo wimbo wameshajua nani amekengeuka na nani huwa anawaza mambo mabaya ya nchi yatokee. Ameshajua. Unajua unafiki ni ngumu sana kuuficha, hasa ukiwa upo ndani yako. Ni ngumu sana kuuficha. Wamerukaruka, wameonyesha unafiki wao. Sisi hatuna muda wa kudiscuss. Sisi malengo yetu yapo kwenye kupata uchampioni wa ligi. Na bahati mbaya zaidi, katika safari yetu ya kutetea ubingwa wa ligi, yeye anakuja hivi karibuni. Kwa hiyo furaha aliyokuwa nayo warukeruke sasa hivi. Sisi kama Yanga, kilichotokea Novemba 5 tutakiasahau kwa muda. Tutafute matokeo mengine, ng'ombe wengine, mabango mengine Aprili 21 ikifika. Yaani ikifika Aprili 21 waambie kabisa Yanga watafuta kila kitu cha Novemba 5. Wataanza kutafuta ng'ombe wengine kwa ajili ya supu, mabango mengine kwa ajili ya kuweka. Sasa hivi tuchinje ngamia, tutachinja ngamia. Subiri.
Asante sana.
Swala muda tu.
KM Online TV.